Lakini mechi ilikuwa ngumu sana. Mechi ilikuwa ngumu mpaka mechi ilikuwa woga mpaka nilikuwa nishakuja nisharudi nyumbani.
Ulikuwa usharudi? Ulikuwa uamini kama mtafunga?
Eh.
Wewe.
Nilivyopigiwa.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Bilombe alishinda ndio, si wanafurahia.
Okay. Shuta.
Binatamari vingekuwa vyenyewe binatusikilia tamaa.
Bilombe. Okay.
Hatari nyumbani kumenoga baba.
Mimba ya miaka 4 sasa ndio
Nakwambia dimba ndo limeingia sasa.
Mtoto wa kiume.
Wa kiume ndo kazalika muda huo.
Hebu waambie kitu watu wabe.
Watu wabe poleni sana kwa kipigo cha jana.
Hii hapa bado ni ya vijana. Bilombe juu.
Tupa, ikitupa tu ni ndani. Unaona tupa juu.
Okay.
Kwa kweli nafurahi sana. Niko na sherehe kwanza ya uzazi, niko na sherehe pia ya Bilombe. Yaani vimekutanana vyote moja kwa moja, yaani mambo ni fresh.
Kulikuwa utata kidogo, issue ilikuwa ngumu. Kwa ngumu kabisa, lakini Mungu alitusaidia.
La kusawazisha bao ambalo linaitwa bao la uchawi. Ya, bao la uchawi, unajua kazi ya Bilombe.
Bilombe. Signification ya Bilombe elingi eloba vijana wa shujaa Bilombe na Lingala.
Okay, yente Charles Msambia, The JoFa Media. Nimetimba hapa katika sherehe ambayo inaandaliwa, lakini sio sherehe ya kombe, ni sherehe tu vijana wamejikusanya, wanataka kwanza wasitue kidogo mashabiki wa AB1, waonyeshe ni jinsi gani wanavyosherehekea kombe yao hii hapa. Okay, niko na baadhi ya mashabiki wa Bilombe wana maneno mawili matatu ambao wataweza kuzungumza na The JoFa Media. Kwa hiyo jana waliweza kupata ushindi mnono sana wa dakika ya 88 ile. Bao ambalo lilipigwa na mchezaji maarufu sana ambaye anatambulika kwa jina la Linda. Ashawahi kucheza timu ya taifa ya DRC Under 20. Kwa hiyo ni mchezaji mkubwa sana na amefanya maafa mengi ndani ya uwanja. Mimi ni Chazi, mashabiki ni wengi sana hapa. Jana ilikuwa ni hatari ya kwambia, mtoto alikuwa tumi dukani. Ilikuwa ni mkesha mkubwa sana, watu wengi ukiangalia vizuri, kuna baadhi hata wengine wameshindwa hata kuoga, wengine wamelala na viatu kutokana na furaha. Ni misimu minne Bilombe hawajawahi kushika tena kombe lile, na wafikiri msimu wa 5 tayari wamekwisha chukua sasa hivi. Sherehe ilikuwa ni kubwa sana, wakina mama wamejitoa kwa hali na mali kuweza kuonyesha ni jinsi gani walivyokuwa na uchu wa kombe. Nataka nione baadhi ya mashabiki hapa wanakuja kupiga story moja mbili tatu na watazungumza jinsi gani furaha yao ilivyo. Nakutana na kiongozi hapa. Kiongozi, mambo vipi?
Poa poa.
Bilombe tupa Tupa Trois fois.
ndani. ndani.
Eti eh? Okay, unaitwa nani?
Mimi naitwa Angel Star.
Angel Star, hebu zungumza kidogo. Mshawafunga watu wa Abe. Unawaambia nini?
Wale. Tunashukuru Mungu kwa wote tuliwafungaga.
Mliwafunga. Ushindi ulikuwa ni mgumu sana. Kipindi cha kwanza kiliisha bila kufunga. Kipindi cha pili tena mnataka kwenda extra time ndo mnafunga. Hebu tuambie ugumu ulitokana na nini?
Lakini mechi ilikuwa ngumu sana. Mechi ilikuwa ngumu mpaka mechi ilikuwa woga mpaka nilikuwa nishakuja nisharudi nyumbani.
Ulikuwa usharudi? Ulikuwa uamini kama mtafunga? Wewe.
Nilivyopigiwa simu eti tulifunga, nikarudi tena mbio mpirani.
Okay. Bila shaka nakutana na mwanadada hapa, ni shabiki wa Bilombe. Nisamahani kidogo. Hebu zungumza kidogo. Ni awabe. Bwana, vipi?
Safi.
Safi eh? Vipi Bilombe alishinda, hebu zungumza kidogo hata. Wewe ni shabiki wa timu
Bilombe alishinda ndio, si wanafurahia.
Okay, wanafurahia.
Yeah.
Vipi wewe kwako mtazamo ulikuwaje?
Kwa mtazamo wangu ni vizuri tu kwa kisi walifunga.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Dam dam.
Dam dam. Kwa hiyo hamna nongo kidogo.
No nongo.
Umefurahi wao kufunga.
Nafurahi maana ndio timu ya mume wangu.
Okay. Naona wengine hapa akina mama wapo vizuri sana. Shuta.
Binatamari vingekuwa vyenyewe binatusikilia tamaa.
Arikiki.
Android tuma na ya kutolea. Come on man, come on man.
Sherehe ni hatari. Mambo yameandaliwa.
Hii ni sherehe ya vijana tu.
Sherehe ya vijana. Kachumbari kama kawaida. Bwana, hebu angalieni kwanza jinsi gani walivyo. Tutashiba.
Kwa niaba ya vijana.
Mungu wangu ni hatari. Hawa ni vijana tu. Bado sherehe ya timu mzima. Mikebuka. Kachumbari kama kawaida.
Ashile hapa.
Akanda uko wapi?
Akanda huyo hapa.
Mbona niliona message yake jana huyu? Alituma message huyu.
Bilombe.
Ni hatari.
Hebu onyeshe jamaa hapa. Anasherehekea tu.
Bilombe.
Okay. Akanda nilimuona. Eh bana. Hebu zungumza kidogo kuhusu ushindi wa jana. Furaha yako ipoje kwa siku ya leo? Ni yente yente. Mambo amenoga. Nyumbani kumenoga. Utaongea? Okay. Kiongozi msamani, naona bado uko busy na simu. Kidogo tu eh. Ah, naanza kwanza na mama mpishi hapa. Mama vipi?
Safi.
Naona mnasherekea kabisa.
Tunasherekea ya uzazi.
Ni hatari.
Ni hatari, nyumbani kumenoga baba.
Mimba ya miaka 4 sasa ndio
Nakwambia dimba ndo limeingia sasa.
Mtoto wa kiume.
Wa kiume ndo kazalika muda huu.
Watu wabe.
Watu wabe poleni sana kwa kipigo cha jana. Hiyo kawaida yenu.
Watu wa na wenyewe.
Ah, lala salama muda mrefu. Ni pole hiyo imeshafikia muda mrefu.
Okay, asante. Binkubwa hapa naona naye ametulia. Eh? Mama, hebu zungumza kidogo, vipi kibaridi kimekutanda vipi, imekuwaje?
Safi.
Unaitwa nani?
Mariamu.
Mariam, hebu vipi ushindi wa jana ulivyosikia Bilombe amefunga ulijisikiaje?
Nilisikia furaha sana.
Furaha sana eh? Miaka 4 misimu minne amuchukue ubingwa wote. Hatimaye mtoto kazaliwa, vipi sherehe ilikuwaje, furaha kwako wewe?
Furaha ilikuwa kubwa sana sana.
Asante sana. Ah, naona mama mwingine hapa anaselebuka.
Tunasherebuka mama. Tunasherekea sherehe ya mtoto. Sherehe ya mtoto, mtoto alizaliwa. Kaitwa Shantale.
Shantale.
Sasa hapa tunasherekea. Masha kwa kweli atutumia vitu vizuri sana. Tunafurahi sana tena sana.
Na hivyo tena bado sherehe ya kombe sasa. Hii hapa bado ni ya vijana. Bilombe juu.
Tupa. Ikitupa tu ni ndani. Unaona tupa juu.
Okay.
Shukuru sana na Masha.
Haya, asante sana. Haya. Okay, vijana ni zamu yenu sasa. Okay, mama mwingine hapa. Uzalendo umemshinda, lazima azungumze na vyombo vya habari. Hebu tuambie vipi sherehe kwako unaichukulia?
Yaani sherehe kwangu kwa kweli nafurahi sana. Niko na sherehe kwanza ya uzazi, niko na sherehe pia ya Bilombe. Yaani vimekutanana vyote moja kwa moja, yaani mambo ni fresh.
Fire fire.
Fire fire.
Bilombe amechukua ubingwa.
Yaani Bilombe
ni tu Bilombe wamefunga, ulijisikiaje?
Yaani nilijisikia vizuri na nikaona kama Bilombe ni kawaida yake.
Ni kawaida yake.
Kawaida yake kabisa, ni baba lao.
Japokuwa Miracle waliwachukua kombe hivyo hivyo. Hatimaye hii mmekuja kuchukua.
Miracle haiwezi katusumbua, wale ni wadogo sana. Bilombe ni baba wa bababa wote.
Eti,
Yaani ni balaa na upatie watu wa bei, poleni sana.
Unawapa salamu.
Yaani tunawapa salamu kabisa kali tena kubwa.
Unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Mama Patrick Mboma.
Okay, asante sana. Watajua hujui. Okay bwana. Okay bwana, watu wa Bilombe ndio hivyo tena. Wanasherekea sana. Eh bana, hebu zungumza kwanza kidogo bana. No. Sema hata mmeshawafunga, kwa nini mnawasikia woga? Wao walisema kwamba wana jambo lao. Tayari wamekwisha fail. Hebu njoo kwanza watu wa Bilombe. Arikike, hebu njoo. Ikikaa kwenye mood sasa. Hebu jitambulishe tena.
Mimi naitwa kwa jina Patrick Mboma.
Patrick Mboma.
Msafiri.
Okay, tayari umepata watoto wawili.
Ndiyo.
Kombe pamoja na mtoto. Ni wa kike wa kiume?
Wa kike.
Wa kike. Okay, hebu tueleze kwanza, tunazungumzia mchezo wa jana kati Bilombe na Abe. Hebu tuambie kwanza vizuri. Ushindi wa jana wewe kwako ulijisikiaje?
Ilikuwa furaha kubwa sana.
Ilikuwa furaha kubwa sana.
Sana.
Ulikuwepo mpirani?
Ndio.
Bwana, mbona bao lilipatikana nyuma sana? Tatizo ilikuwa wapi?
Kulikuwa utata kidogo, issue ilikuwa ngumu. Kwa ngumu kabisa, lakini Mungu alitusaidia.
Wengi wanasema finali ilikuwa ya Bilombe na Regideso. Hii hapo ilikuwa ni kwenda tu kutimiza, unakubaliana nao au vipi?
Ya, hiyo ni kweli. Tulikuwa tunaenda kutimiza tu, lakini na kwa kutimiza kwetu hali ilikuwa kuwa tete, lakini Mungu ametusaidia. Ya.
Kuna mchezaji ambaye alicheza under 20 pale ya DRC kwenye timu ya taifa. Yule mchezaji vipi, mtaendelea kuwa naye au vipi?
Nani huyo?
Aliyefunga bao namba 15.
Aliyefunga bao nani?
Nani Linda?
Ya, iko vizuri.
Tunatakiwa kuishi nayo hilo.
Kipindi cha kwanza walisema kwamba mido ilikuwa ni nyepesi sana, ilikuwaje?
Kipindi cha kwanza. Kwa kipindi cha kwanza nilivyoona walikuwa na tatu zidi watu wa AB1, kwa sababu walitugonga kuna miamba, walitugonga wapi yani walikuwa wanataka kutuzidi, lakini Mungu amesaidia.
Hebu waambie kitu mashabiki wa AB1, neno tu, wape tu salamu.
Mashabiki wa AB1 wale ni wake zetu.
Yeah. Ndio.
Ya, wale ni wake zetu. Kwa hiyo tulimpiga turu ya kwanza, ya pili, fainali ya awamu ya tatu, tena tumempiga tena mpaka kikombe kuchukua.
Tena mmepiga.
Kwa hiyo wale ni wanawake, ndio ni wake zetu.
Hivi tuseme ukame ni wanawake, ni wake zenu. Tuseme Bilombe ukame umeisha wa makombe, tena mmeanza.
Tunataka anza sasa, yaani tulivyoanza hapa tunaendelea mpaka
Mnataka anza.
Twende tunaenda.
milele.
Okay, vizuri sana eh?
Ndio.
Haya, asante sana kwa muda wako. Okay, The JoFa Media ulikuwa na mimi Charles Msambia. Nilikuwa nimefika hapa kwa mashabiki wa Bilombe wanafanya sherehe ya vijana eh? Wana sherehe yao baada ya kuchukua ubingwa, lakini wanasema kwamba hii sio sherehe ya kombe. Sherehe ya kombe itafanyika. Hii hapa bado ni ya vijana. Wanakusanyana na kama ulivyoona wa maandalizi pale, kamati ya maandalizi protocol kama wanavyofanya. Vijana ni wengi sana. Maandalizi bado yanaendelea, vyombo vya mchiliko vimekwenda kuchukuliwa, wanataka waweke vyombo hapa waanze kazi. The JoFa Media, Charles Msambia. Eh bwana, kuna shabiki mwingine hapa amevaa, nisemeje hapa, vitu vyeupe vyeupe.
Kawaida yangu.
Haya bwana, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mbappe Classic.
Mbappe Classic.
Mbappe Classic.
Mbappe, mchezaji mpira wa PSG.
Wa PSG.
Kwa hiyo unacheza mpira?
Yeah, mimi ni mchezaji wa Autriche.
Autriche. Aha, okay, vizuri sana. Nafikiri ushindi wa jana ndo ambapo taarifa zinasema kwamba Mbeki amestaafu na ile namba 3 ya Bwana Bedi tena imerudi uwanjani. Vipi wewe kwako, hebu tuambie furaha yako ipoje mpaka sasa hivi?
Furaha kwanza hapa, cha muhimu ni ushindi tumepata kwa siku ya jana. Yeah, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Ikiwa Mbeki atastaafu, mtamkumbuka kwa lipi?
Maovu nani, vitu vizuri ambavyo vifanya hapo nyuma ni vitu vikubwa sana na ashafanya vitu zaidi. Kwa ni jambo la kufurahisha, na miaka umri umeshaenda, natakiwa aachie wengine nafasi ya ku
Clean shoot ipi ambayo utakayomkumbukia Mbeki?
clean sheet.
Yeah.
Zipo nyingi tu ila siwezi nikaziweza kuzitaja hapa, unajua. Zipo nyingi.
Haya, vizuri sana. Wengi wanataja mpira ambao alipigiwa na Galasi mpaka kateuka kidole.
Yeah.
Vitu kama hivyo. Okay, tuzungumzie mchezo wa jana. Kipindi cha kwanza Bilombe walionekana kuwa down sana. Abe walikosa kosa sana mipira ambayo ilitembea kwenye tamba panya, nyingine ikawa nagonga mlingoti, vitu kama hivyo. Vipi makosa yalitokana na nini zaidi?
Ya makosa ilikuwa beki ya namba za nyuma zilikuwa bado hazijakuwa na utulivu wa hali ya juu hadi kusababisha ni ushambuliaji wa AB1 kutumiliki sana kwenye lango letu. Lakini because tulifanya tulivyoenda kipindi cha kwanza bila hatujafungana na walikuwa wanatubebea sana kwenye upande wetu wa magoli. Nikafarijika nikaona kwamba kipindi cha pili tunaweza tukawamiliki tu, muda ni muda. So unajua ukichezea lango la Bilombe bila goli, hiyo ni kosa kubwa, ni kosa kubwa.
Kosa la jirani.
Likanipa nguvu la kuonyesha kwamba kipindi cha pili kivyovyote vile tutawamiliki na tutawafunga bao la kusawazisha, bao ambalo linaitwa bao la uchawi. Ya, bao la uchawi. Unajua kazi ya Bilombe.
Okay, ilikuwa fataki nzuri lakini kulikuwa na kupiga ni kupige pale. Okay, vizuri sana. Bao lilipatikana dakika zile za mwisho mwisho, ukiangalia vizuri sana. Ulikuwa tayari umekwisha kuwa na ndoto za kwenda kwenye mikwaju ya penalty au vipi?
Bado nilikuwa sijaamini kama tunaweza tukaenda mikojo ya penalty na wale wadogo. Ya, si unajua wale kabisa kwenye rekodi. Tangia niingie kambini hapa, kambini Nyarugusu, nishaona mechi mbili tu Abe anamfunga Bilombe. Ya, lakini hizi zingine zote na ukuwa nampiga tu dakika 90, bado hazijaisha ile tayari nishamtandika.
Waambie kitu mashabiki wa Bilombe wa AB1 kutokana na mchezo wa jana.
Mashabiki wa Abe tatizo wenyewe wanakuwa na mdomo sana, wanaongea mambo mengi sana, ila hii ni Bilombe na inawakilisha hapa kambini mkoa wa Kigoma. Kwa ninataka tu niwaambie kwamba Waje tusherekee kwa pamoja kwa siku ya leo. Kwa sababu lazima kivyovyote vile ushindi ulikuwa ni wa kwetu tu, na hii kombe lazima itue hapa. Hiyo ni halali kabisa.
Okay, asante. Nakutana na le Congolais le plus célèbre hapa, Mkongomani huyo hapa. Lakini sijui Lingala. Mambo vipi?
Makambo eza kitoko, makambo eza mpenza ya kofanda. Donc yo moko oyebi ke terrain, donc tobotola terrain depuis kala. Bilombe. Signification ya bilombe elingi eloba vijana wa shujaa, bilombe na Lingala. Donc kuna donc biso mpenza terrain tokanga wana eza ba petit. Il fallait que non topese bango mwa bazwa bazwa bazwa, mais ntango toyei kozongela bord, il faut ezonga na maboko na biso. Yango tosalaki eloko wana ke non bilombe elakisaki na baza ba petit, il faut tocoacher bango. Mais comme hier moko tomoni ba petit bango baloba trop, il faut tobotola bord ezonga na palais. Tolakisaka mokolo azalaka kaka mokolo. Mokolo azalaka toujours mokolo.